Mwambiwa walikuwa kwenye gari ya moshi, na wakiwa kwenye gari ya moshi, jamaa mmoja akaona huyu mama anamtazama na yuatabasamu, na jamaa akamwangalia yule mama na akaweza kupendezwa na tabasamu ya mama. Ndiye akamuuliza yule mama, "Mama, umeolewa?" Kwa sababu yule mama alikuwa amemwambia yule jamaa, "Ninapokutazama ninatamani sana kuweza kukualika kwangu." Na jamaa kusikia anaweza kaalikwa kwa huyu mama anayemtazama, na ni mama ambaye alikuwa akigusa kweli. Akili zake ziliruka tu, umeolewa? Kwa sababu unajua hata wengine tunaweza fikiria wamekuja tu kesha ya kukaribisha mwaka mpya, lakini wamekuja na nia tofauti. Lakini nawashukuru nyinyi mna nia nzuri, ninyi mliofika hapa. Kwa hivyo huyu jamaa baada ya kuulizwa lile swali akadhani ya kwamba mama ameanguka naye, na ndipo akamuuliza, "Je, umeolewa?" Na mama akasema, "Mimi ni daktari wa meno." Kumbe jamaa kila wakati alipofungua mdomo na yule mama akiwa daktari wa meno akaona vile ambavyo meno yake inakaa, alitamani sana kama angekuja kwake ili aweze kurekebisha meno yake. Unajua, fikra tunapojaza udongo hapa, tutakuta ya kwamba mara nyingi tunakiuka na tunatoka katika njia inayotuelekeza kwenye maisha ya uzima milele. Mzee naye wameketi wanakunywa divai na mke wake na wanafurahia, ni jioni, na mama anasema kwamba, "Ai, Mungu wangu, ninakupenda na mimi siwezi nikaishi bila wewe." Mzee akauliza mama, "Unasema hivyo kwa sababu ya divai ama kwa sababu yangu?" Ndio mzee alingojea aambiwe ni wewe, lakini mama akamwambia, "Ni mimi ninayesema, lakini ninaambia hii glasi ya divai ninayokunywa ya kwamba mimi siwezi nikaishi bila hii glasi ya divai." My dear people of God, sisi sote tumeunganika hapa kwa sababu nia yetu tunaelewa wazi ya kwamba hii dunia ni lazima siku moja tutaweza kuiondoka, lakini tutakapokuwa tunaondoka duniani humu, ni lazima ujiulize, nami nijiulize, mbinguni nini ambacho tutawasilisha mbele zake Mungu Mwenyezi? Maana Mungu alituumba, alituweka duniani humu. Mwaka jana tuliweza kuunganika tena ili tuweze kuukaribisha mwaka mpya, na Mungu kweli amekuwa mwaminifu katika ahadi zake, ametuongoza mwaka mzima, licha ya kwamba mara nyingi tumeenda kinyume na mapenzi yake. Leo tumeunganika tena ili tuweze kukaribisha mwaka mpya. Tazama maisha yako, nitazame maisha yangu, huu mwaka mzima ambao tunakuja ili tuweze kutamatisha leo na tuweze kukaribisha mwaka mwingine mpya. Nini ambacho tunaweza tukajivunia na kusema kwamba nimeishi kuambatana na taratibu zake Mungu Mwenyezi, hivi kwamba nimewavuta watu kwa maneno yangu na maisha yangu waweze kumjua Mungu na waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu maishani mwao? Ama wataniona ama wakuone na waseme ya kwamba Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu ambaye amenifanya kuwa mbali nawe ni huyu ama ni yule. Na ndio leo tunakuja kufanya hesabu zetu, licha ya kwamba tumepewa nafasi Ili usiku wa leo tuweze kukaribisha mwaka mpya, fanya hesabu ya maisha yako. Ni roho ngapi ambazo umeguza kupitia maneno yako, kupitia vitendo vyako na vitendo vyangu, kuwaleta karibu na Mungu, ama tuliendelea kuwarusha na kuwatenganisha watu na Mungu muumba wao na mkombozi wao, licha ya kwamba tumepewa nafasi ili tuweze kuendelea kumshuhudia Mwenyezi Mungu maishani mwetu. Tunaposema sala hiyo ya baraka katika hilo somo la kwanza ambalo tumeweza kulisoma, ni lazima tujiulize kama kweli na sisi tumekuwa baraka kwa ndugu zetu. Tumeambiwa hivi ya kwamba mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyo wabariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekeze uso wake na kukuletea amani. Waliweke hivyo jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kwa hivyo ni jukumu lako na langu kuona ya kwamba kile kinachotoka katika midomo yetu ni baraka hiyo tunaopaswa kufikisha kwa ndugu zetu, ili kila wakati tusiwe ni watu wa kulaani ama watu ambao hawatakumbukwa kwa yale mema ambayo waliweza kutenda, bali tutakumbukwa kwa yale mabaya na uchochezi ule ambao tuliweza kuchochea wengine, ili hao waonekane ya kwamba ni wabaya zaidi. Kabla ya kuja hapa, nilienda kule hospitali, babangu amelazwa hospitalini, na nilipokuwa ninaomba nikimwacha kule kitandani, nilisema mwaka huu utakuwa ni wa kipekee sana kwako, kwa sababu utarukia hapa kwenye kitanda. Wewe hauko kwa kitanda, mimi siko kwa kitanda hospitalini. Tumepewa nafasi ya kujumuika na wengine katika nyumba yake Mungu Mwenyezi. Niliuliza baba, ungependa kwenda kuruka mwaka? Akaniambia nitendaje? Na waliona vile nilivyo. Nikamwambia naweza nikakuruhusu tu twende na wewe. Akaniambia wacha mchezo kijana. Wewe na mimi, nani wameletwa na machela hapa? Hakuna. Jiulize nguvu ambazo Mungu amekupatia. Tunatumia hizo nguvu kwa njia gani? Na tunapotumia hizo nguvu kwa njia ambazo haziambatani na matakwa yake Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, nenda hospitalini, na hasa kwa wale ambao wanategemea oxygen ambayo inapeanwa hospitalini kuendelea kusukuma maisha. Hapo ndipo utajua kwamba kuna mengi ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe hujakuja na mashini hapa za kukusaidia kusukuma maisha yako, bali Mungu amekujalia uweze kupumua vizuri na uweze hata kujitembeza na kufika katika nyumba yake takatifu. Kwa hivyo tunaposema kwamba siku ya leo tuna kila sababu ya kuweza kusema asanti kwake Mungu Mwenyezi, yadhihirisha wazi kila mmoja wetu ni lazima ajipige darubini na kujiuliza, leo Mwenyezi Mungu niweze kukushukuru kwa njia gani? Kile ambacho tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwayo ni kuweza kufanya maamuzi, na tusiwe watu wale ambao wanasema kwamba mwaka mpya Mungu akinifikisha, kitu cha kwanza ambacho nitaacha ni sigara. Unajua uvutaji wa sigara, ukiwatazama ndugu zangu, unaweza fikiria kwamba kuna mahala ambapo panawaka moto. Kazi ni kuivuta Na kuelekeza moshi juu na kuambia Mungu, ninakushukuru kwa haya mapafu ulionipa yanayogonga hii sigara hivyo.